Najua wengi mnatamani tuingie kundi la nchi zenye uchumi wa kati, lakini mfahamu kwamba maana yake ni kuwa baadhi ya vyanzo vya ugaramiaji wa miradi ya maendeleo ambavyo tulikuwa tunavitegemea na hususan misaada ya maendeleo na mikopo ya masharti nafuu nayo itapungua. Mnafahamu baadhi ya mabenki ambayo tunayategemea kama Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, Benki ya Dunia, World Bank, zote hizi wanafikiria kwamba sasa Tanzania iende kuwa kwa Kiingereza wanaita blend country. Maana yake kwa upande wa World Bank hatutakuwa tena tunategemea mikopo ya AIDA peke yake ambayo ni ya gharama nafuu, lakini maana yake pia watataka tuchanganye AIDA, lakini pia tukope kutoka IBRD window ambayo ina gharama kubwa zaidi. Kadhalika kwa African Development Bank.